Guys, it's your girl Wendy again and welcome to my YouTube channel, The Wendy's Show 254. Leo niko na mrembo hapa, tunataka tumjue. It's been long since I brought a lady and by the grace of God niko na mmoja hapa. So let's get to know her. Sasa
Poa.
tunakuita nani?
Naitwa Ruth Muganda.
Ruth Muganda.
Muganda.
So tell us in a brief, who is Ruth?
Ruth. Ruth ni ule mtu anapenda Mungu, pia anapenda watu wengine.
So what do you do?
Mimi ni gospel artist. Pia anafanya business.
Okay. So ulianza muziki lini?
Muziki nilianza nikiwa mtoto kuimba tu, but kurecord ndio nimeanza nikikuwa hivi this year.
Okay, ulisema ulianza ukiwa mtoto. Hii character ulitoa kutoka kwa nani? Ni mama ama ni baba?
Babangu hata mamangu wote walikuwa anapenda kuimba.
So wao walikuwa wanaimba the kind of songs unaimba ama wewe wao walikuwa too secular then wewe uka change, walikuwa wanapenda gospel.
Gospel songs.
But so wewe mbona ukuchoose tu, mbona ukuenda kwa secular ukaamua tu wewe pia ufanye gospel?
Sasa nimelelewa na pia moyo wangu inaniruhusu tu niimbe gospel music.
Okay. So far uko na ngoma ngapi?
Niko na moja but zingine ziko recording mbali.
Okay, inajiita aje yenye iko YouTube?
My favorite.
Oh, your favorite. Favorite sitatama.
No.
So nini ilikuja kwa mind ukaandika the song My Favorite?
Nilikaa tu nikafikiria kuna mapito nyingi nyingi nimepitia. Nikiona marafiki time mwingine wanakuwa distant kwako, hawezi kusaidia. But the time unaomba Mungu naona grace, at least nabadilika, naona mabadiliko kidogo mahali fulani. Sasa nikakaa nikajiuliza ni nani mwenye anaweza kuwa favorite wangu wakati niko kwa shida. Nikaona ni Mungu, Jesus Christ is my favorite, ndo nikaandika hiyo song.
Okay. So wewe ufanya recordings zako wapi?
Nafanyanga 8K International.
Okay. So how ulikujaje ukajua 8K International?
Kuna tu friend of mine ndo alinionyesha hapo. Akanipea ngoma yake moja nikasikiza, nikaona wana record poa, nikasema wacha nikuje hapo pia mimi.
So unaweza ambia mse mwingine akuja nini ngoma hapo?
Mkuje mrecord 8K, ni studio poa, huyu producer anajua kuproduce vitu poa poa.
Okay. Okay. So niambie your journey kwa music industry, how has it been ever since you started?
Ni ngumu kidogo, but by the grace of God naona itakuwa rahisi.
So hizo challenges ndio nataka kusikia, ulipitia challenges ngapi gani ndio unasema uone useme imekuwa hard and all that?
Kutafuta pesa ya kurekod, kutafuta pesa ya kushoot video ni ngumu.
But I think umse wa 8K anawacharge too high ama is just moderate?
At least ako moderate, haiko high sana.
So apart from kutafuta doa ya kufanya shoots and all that, any other challenge una face as a musician?
As a musician,
Lazima uji advertise, you have to sell yourself out. Maybe ngoma yako ijabamba msee mwingine akuja, there are such things, issues. Huja face any?
Una face, kuna mtu anakuambia hii ngoma yuko poa, video low quality, but kuna wale wengine wanakutia at least moyo.
Okay. So tuongelee au wenye wanakudidimisha, how do you always feel that and unazihandle aje?
Na feeling mbaya, but nasemanga nimekuachia Mungu.
So unaonaje hii, how do you do both business na music? How do you handle the both?
Naweza sema sio ngumu sana juu mi most of the time kama nimekaa kwa business na, kuna time tu kama nimekaa na feel hiyo nini, kuna song inakuja tu naanza kuimba.
Oh, so wewe ndio uzicompose na wewe ndio uziandika?
But na feel tu inakuja. Ama time nyingine inakuja usiku kama nimelala naota hiyo usiku naamka, kama ni kujirekodi na phone tune isipotee. Unajua kuna time ukiota kitu inapotea. Sasa najirecord, nikiamka saa yenye sasa na feel niko hiyo time ya kuimba, na feel kuimba, ndio naanza kuiandika.
So unachukuanga dakika ngapi wewe kuandika song?
Kuandika song kitu kama half an hour.
Okay. Half an hour. Tukipata saizi half an hour utakuwa umeandika song yako yote na ukue you are done with it.
Naiandika inakuwa imeisha.
Sure. Tujaribu. So ndio umeanza music industry, umeingia kwa music industry.
Yeah.
So where do you see yourself in the next, sitaki kwenda sana, nimeona nikiandika 5 years, wasema wanasema ni kama na prolong hizo my years. 2 years from now, unaona utakuwa wapi kwa music industry?
Muziki nitakuwa far. Nitakuwa far.
So unataka kuachieve nini in the next 2 years from now?
Nasikia tu ni yani nipanue jina ya Mungu ifike mbali.
Alafu kwa ma celebrity gospel artist, nani huku kumotivate daily on a daily basis yenye ukiamka tu hivi lazima usikie ngoma ya mse, then useme tu God umeni bless through song ya mse?
Martha Mwaipaja.
Nani?
Martha Mwaipaja.
Lauda?
Martha Mwaipaja.
Oh, Martha Mwaipaja. Oh, I mean bado na ringtone, sio? I think ni yeye. So nini kubamba kwa Martha Mwaipaja sana?
Style yake vile anaimba. Vitu kama na nini vile anaweka hizo wimbo kwa situation fulani, pengine kama ni ya shida anakutia moyo, kitu kama hiyo.
So unajua kila msee akigrow up kwa any industry anatakanga akuwe best in it, si ndio? So wewe unaona kuna features gani yenye itafanya ukuwe the best kwa hii music industry in the next 2 years from now? What do you have in at hand, eh? Yeah, from 2 years from now itafanya ukuwe the best kwa hii music industry.
Inanda. God.
God now, God forever. Ni character gani ungependa mtoto wako asinherit kutoka kwako?
Kutoka kwangu.
Ile tabia hutaki mtoto wako akuwe nayo na ni uko nayo.
Ni gani?
Hakuna mtu perfect, huwezi niambia hakuna. Hakuna mtu perfect. Kuna tu ile character hata wewe mwenyewe unasemanga hii tabia yangu inaniboringi but ni venye tu ni mimi, si ndio? Siwezi jikataa, but ungesema mtoto wangu singependa akuwe na hii tabia.
Kuchelewa na masaa, hapimi masaa.
Wale wa late comers tuko wengi. So umei plan kufanya ngoma na mse mwingine, kujiadvertise, wakujue and all that?
Yeah.
So kuna tutege kitu kwa collab ama ushaifanya na mse?
Bado sijawahi fanya.
Na una plan kufanya?
Ikitokea nafanya.
No, ikitokea unajua mse ni kutafuta, ushaitafuta mse kumwambia, ningependa nimesikia ngoma zako zimenibamba, ningependa tufanye collab na wewe.
Ikifika wakati nitatafuta, nikaa bado wakati haijafika.
No, saizi bado una grow. Okay. So tell your last remarks kwa mafans wako, kuna fans obvious, na wale pia upcoming artists. Sisi wote ni youth, kuna challenges tuna face as youth daily. So just a brief remarks kwa wase.
Kwa upcoming artist ni wajitie tu nguvu. Na wao wa gospel waombe tu pia favor kwa Mungu. Mungu wetu hatuachi hivyo, atatufavor pia.
Okay, so when you are gospel, ujai feel any, niseme aje? Au watu wa secular wanakuingililia, competition kwa hao watu wa secular?
Bado sijaona.
Ujai feel? Ah, mama kuwa ready. Kuna mse ashai kudemoralize kwa hii music industry ya kufanya like uwezi imba totally?
Bado.
Ujai? Hata kwa ma friends wako, ukitaka kujua ma friends wako,
Labda kama wanasema uko nyuma nyuma, but bado haijaniambia, bado haijanifikia.
but hujai kuface? Hey, that is, uko na marafiki basi. Yeah, okay. So pale social media handles nakupataje?
Pale YouTube naitwa Ruth Muganda, Instagram naitwa Ruth Muganda 714, Facebook Ruth Music.
So guys, that was it. Amesema mmesikia social media handles zake, tunaweza enda tumsupport. It's not all about secular. Pia tuko na God, we have to remember God is everything. So tuende pale YouTube, let's support her, tusikie ngoma zake. Doba ni kali kali. So let's just do our thing. And that was it for today. Bye and see you in my next video.